Miongoni mwa wachambuzi wa soka ambao walikejeli ufupi wa beki Dickson Job kwamba ni shida ndio inasababisha timu inafungwa fungwa ni Jemedari Said Kazumari, na tweet yake ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inasomeka hivi: beki wakati kuwa mfupi ni shida sana, basi tu haya, sijui ball playing defender, sijui nini aina fulani ya ukaidi wetu. Hii ni tweet ya Jemedari Said Kazumari. Lakini jana katika mchezo wa Yanga na Namungo ambapo Yanga ilibuka na ushindi wa goli 2-0, goli la kwanza lilifungwa na Dickson Job na tena lilikuwa goli la kichwa. Dickson Job ameonyesha jinsi gani alivyokuwa hatari kwenye eneo la kushambulia, hasa kwenye mipira ya juu na ukizingatia ni mfupi. Haji Sunday Manara ameamua kumzalilisha tena kwa mara nyingine Jemedari Said Kazumari kwa kuposti goli la Dickson Job na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: hakuna shaka yoyote kwa sasa hakuna center defender nchi hii katika ligi yetu kwa ujumla anayemzidi Dickson Job. Achana na timing zake za Kiyahudi, anafanya marking kuliko Mkorea, na ukija katika man to man mwamba Job ile Chama na Mongela bado ni mwanzishaji mzuri wa mashambulizi na pasi zake zina macho. Kiufupi ni complete defender wa kisasa ukichanganya na akili yake kubwa ndani ya pitch. NB, halafu litokee pumbavu moja la kijijini na Nchilombe likadai eti Job ni mfupi na hana uwezo, sijui anajisikiaje kumuona akitakata hivi. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara ikitafsirika, anamjibu Jemedari Said Kazumari ambaye aliwahi kusikika akikejeli ufupi wa Dickson Job kwamba mipira ya juu ni shida kuifikia, lakini jana amefunga katika mechi yake dhidi ya Namungo na kuipatia timu yake goli na kuongeza katika kapu lile la magoli. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.